Commissioner Felix Watakila and Women Rights Advisor in the Office of the President, Harriet Chiggai, both urged residents to seek guidance and report any suspicion of corrupt chiefs to the County Commissioner's office for disciplinary action. The notice to the chiefs was served during a widows' conference held in Luanda, where the women shared their horrifying stories.
Asante, umekuja
Akiongeleshwa, that is enough.
Nyumbani akasema.
Tunaomba usaidizi. Boni, mmeshinda fiti.
Sheria ya kuchunga kina mama iko, sivyo? Mali inafaa iende watoto wote in equal measures. Mama mjane lazima akuwe nini? Administrator. Sasa wewe umekaa na jamaa, umekuwa na nywele nyeupe, umekonda, nani anakuja anasema utoke kwa nyumba? Na hata hiyo nyumba wewe ndio ulinunua simiti, ama wewe ndio uliboma masamadi. It's not fair, isn't it? So tusimame strong kama kina mama na tuweze kujisimamia pia.
Nataka nitoe gari hizi shuka hapa. Iwapo jambo litokea, chifu ametambua wajane bandia kuandikisha kupata mali ya marehemu na bibi yako na watoto wako, huyu chifu atafutwa kazi.
Wakati tulikufiwa ama wakati nilifiliwa, nilitengwa na jamii, nilipigwa vita vikali, nilinyang'anywa mali ya mume wangu. Tuangalie kama mama wajane, kwa sababu wengi wetu tuliwachwa bila manyumba. Wakati tuliwachwa bila manyumba, mvua inatunyeshea.
Well, it's a wrap for Weekend.